Kwa hiyo Yanga ni kubwa zaidi.
Umeona timu nyingine zikicheza hayo unayoyaita ni mapambano ya utangulizi, na umeiona Yanga hii leo. Unahisi utofauti wa Yanga na hizo nyingine uko wapi?
Utofauti uko kwenye jezi kwanza. Sisi tuna jezi za kijani na njano, wao wenzetu wanavaa nguo za kwenda kwa waganga.
Kwa hiyo ubora uwanjani ni sawa.
Kwanza cha kwanza tunaanzia kwenye nguo. Nguo zetu sisi tuna rangi kijani, njano. Wao wenzetu wana manguo mengine mengine ya kwenda kwa ajili ya waganga, matambiko. Sasa huwezi kuwafananisha na sisi. Ukirudi kwenye soka, unazungumzia soka Gamondi. Soka Gamondi ni soka ambalo linapigwa, unaona yani kwamba mnashambulia wote, mnakaba wote. Nafikiri umemtazama Hafidhi Konkoni. Umeona yule mtu anavyoweza kujiposition, mtu anapoweza kukaa sehemu.
Wanamuita Konki Master.
Huyu jamaa nafikiri ni mtu ambaye sio wa kawaida. Umeshanielewa eh? Huyu ni mtu ambaye sio wa kawaida. Kwa hiyo tuna timu nzuri kwa kifupi. Yeah.
Tuzungumzie kidogo kiwango ambacho kimeonyeshwa leo na Da Young Africans. Umeona humu ndani vipi? Umeridhika na
Kwanza haitwi Da Young Africans, inaitwa Young Africans.
Young Africans?
Endelea.
Umeridhishwa na ubora ambao wameonyeshwa kiujumla?
Nimeridhika kwa kiwango cha lami. Unajua ukiweka ukiwa unataka kutengeneza lami au ukitaka kutengeneza barabara kuna viwango vyake. Kuna kiwango cha kokoto, kuna kiwango cha vumbi, kuna kiwango cha tope, kuna kiwango cha lami, alafu kuna kiwango cha madimbwi. Sisi ni kiwango cha lami tulichokionyesha leo, kwa sababu unajua hata kwenye boxing kuna kuaga na mapambano ya utangulizi. Mapambano ya utangulizi ndio wameendelea watu wengine. Mayweather ambaye tunamuona leo tunamsifia, kipindi cha Mike Tyson alikuwa anaanza, kipindi cha pambano la Mike Tyson na Bruce Seldon. Uliwahi kuliona hilo pambano? Mike Tyson na Bruce Seldon.
Hapana, hapana, nipe historia.
Mayweather ndo alikuwa ameanza kama mtu wa nani. Kwa hiyo wasubiri mpaka Yanga itakapoweza kustaafu.
Unasema kuna kiwango cha lami, kiwango cha madimbwi. Sasa kina nani hawa wamecheza kiwango cha madimbwi?
Wenzetu wengine wamecheza kiwango cha madimbwi.
Ila nyinyi ni kiwango cha
Sisi tumecheza kiwango cha lami, yani kwamba tumetengeneza barabara kwenye kiwango kizuri zaidi. Alafu unapomtazama yule Pacome, Pacome lile eneo analolicheza linaitwa Likome, yani Pacome, yani mulikome lile eneo. Koma. Yani anapotokea Pacome basi koma kuwepo katika hilo eneo.
mwache.
Pacome. Kingine ni kwamba napenda kuwataarifu tu Watanzania wafahamu kwamba Pacome, zamani kuna movie ilikuwa inaonekana ya jamaa anaitwa Tarzan. Nafikiri unamfahamu Tarzan. Alikuwa anaongea na wanyama. Tarzan yule Tarzan. Oh Tarzan. Tafuteni hii movie mtaiona. Pacome ndiyo Tarzan wetu ambaye anayeweza kuzungumza na mpira, na ukiona mtu anaweza kuongea na mpira na ukamtii bila ya shuruti, basi huyu mtu ni hatari sana. Kwa hiyo Pacome ni mtu anaweza kuelekeza mpira kabla hajapiga mpira, huwa ana maneno anaongea. We tazama, huwa analiambia boli.
Kwa anazungumza na mpira.
Just go to Azizi, just go to.
Azizi Musonda,
Mpira unakwenda pale unapotakiwa kwenda na unafika kwa wakati. Kwa hiyo huyu Pacome ni Tarzan. Sio, umenielewa eh?
nimekuelewa.
Pacome ni Tarzan wa Yanga. Anaweza kuzungumza na mpira na ukamsikia na ukamuelewa na ukafata utaratibu wowote ule.
Kabla ya mechi ya leo wapinzani waliamini kama mna safu butu ya ushambuliaji, lakini hii ni kama mmewapiga shoti ya umeme hivi.
Unajua unapocheza na mtu na ukishajua mpinzani wako anaweza kukaa na pembeni akawa anatazama namna hiyo, kuna aina fulani ya kumpiga, sio tu ukipiga hivi kila pambano ukiwa unapiga hapa kwenye tumewalaumu wachezaji wetu, lakini ya wametumia nguvu nyingi zaidi.
Wamepiga sana.
Yani tumetumia nguvu kubwa sana. Yani unaenda kupigana na KMC. Unajua KMC ni manispaa. Manispaa wana shughuli nyingi za kufanya, lakini ikiwemo na uzoaji taka. Kwa hiyo sisi kama wananchi tulikuwa tunazungumza na manispaa yetu ya Kinondoni ambayo ina deal na vitu mbalimbali ikiwemo uzoaji wa taka.
Hafizi, muda mrefu Hajapata bahati ya kuanza na leo ya kwanza, lakini leo dakika chache tu, mechi ya kwanza dakika chache imo vipi?
Imo njia panda ya moshi hiyo. Lakini Hafidhi Konkoni ni mchezaji, na ukitazama hata anavyochukua mpira, anavyojaribu kudribble, anavyo process, unaona kabisa kwamba huyu mtu anafanya kitu kitaalam na anaweza zaidi. Nafikiri asipate na dakika nyingi sana, kwa sababu atakapopata dakika nyingi sana, mwisho wa siku tutaanza sasa masuala ya huko mbele, utakuta labda Hafidhi ameshindana na mtu magoli, alafu yale magoli unakuta kwamba kuna mtu mwingine ndo anatakiwa kufanyiwa figisu figisu ili afike wawe na magoli sawa. Kwa hiyo tunaomba tu kocha wetu asimwanzishe kipindi cha kwanza, awe anachelewa chelewa hivi hivi, akiingia tu anashinda goli moja la mkwezi, tunaondoka zetu, kwa sababu goli moja ni sawa na kama ni nguruwe linakuwa na watoto 1000.
Kwa unasema kwamba umwache hivi, hamtaki kutoa mfungaji bora?
Tunatamani, lakini sasa kila tukijitahidi kutoa mfungaji bora wenzetu wanatuzuia, ikiwemo baadhi ya viongozi fulani. Lakini pia napenda niwataarifu kwamba viongozi wa Yanga wakae na uongozi wa TFF wajaribu kujadili pamoja na bodi ya ligi, ili unajua kama Yanga imeweza kuweka kiingilio kikubwa kwenye tamasha lake la wiki ya wananchi, ikaweka shilingi 50,000, 500,000, 150,000, sijui laki na ngapi, mpaka na watu wameingia na pesa ikapatikana ya kutosha. Basi Yanga ina uwezo wa kuiomba TFF iongezewe muda badala ya dakika 90. Haiwezekani kuiona Yanga iwe sawa na kuangalia Makolo. Makolo dakika 90, Yanga nao dakika 90, hapana. Na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu hivi hivi Makolo wasifungwe wala wasidraw na timu yoyote. Wakifungwa au wakidraw, sasa hivi washajua mbaya wao sio kocha, sio wachezaji, ni uongozi wa juu. Kwa hiyo wataenda kuufukuza na kuufurusha ule uongozi, watataka tena kuanza tena upya. Usije kushangaa tukakutana tu barabarani ukaanza kuitwa mwenyekiti, mwenyekiti. Kwa hiyo Makolo hawajui mwenyekiti wao ni nani mpaka sasa hivi.
Mechi moja tu imetosha kufunga magoli yanayowakaribia wapinzani wenu ambao tayari wana mechi mbili. MBOTO, watumie salamu wapinzani wenu.
Salamu ni kwamba wanatakiwa tu watambue kabisa kuna mtu anaitwa Zuo Zuo ambaye ni Tarzan na tumembandika kuwa yeye kuwa ni Tarzan wa mpira ndani ya Young Africans. Kuna mtu anaitwa Maxi Nzengeli aliwahi kuchomekea yule pamoja, yani hajaanza kuchomekea yuko mpirani tu, hapana, alichomekea akiwa mchanga. Wakati ule anavaa nepi, alikuwa anavaa nepi na kiguo cha juu, lakini Maxi alikuwa anachomekea pia. Kwa hiyo hilo ndio swala ambalo alilokuwa analifanya.
Shukrani sana.
Asanteni sana.